Nitafanya kazi za ndani na wewe utanilipa. Alafu hata hivyo mimi natafuta kazi. Kwa hiyo sio mbaya kama ukiniajiri hapa nikiwa nafanya kazi huku unanilipa.
Tayari nimeshakulipa
Umenilipa nini?
kwa kukaa na kula nyumbani kwangu.
Namaanisha kufanya kazi hapa ndani kwako, James.
Hivi wewe unajua mimi nalipa kodi shilingi ngapi hapa?
Angalau okoa heshima yako ndogo iliyobakia. Na hii itakuwa ni mara yangu ya mwisho kukuonya wewe. Sawa eh? Sasa endelea na michezo yako ya kipumbavu, alafu uone nini kitakuja kukukuta.
Na nisema mimi nini?
Kama umefanya kitu cha kusemwa, ni lazima usemwe.
Huo ugomvi sasa. Na wala sio fair kabisa. Yaani nyie mtu mbili, nichangie mimi mtu mmoja. Kweli.
Yeah, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda.
Siwezi kulazimisha kukaa mahali nisipopendwa. Licha ya shemeji kujua ninavyojisikia, lakini bado hanielewi. Kwa hiyo ni bora tu niondoke.
Hebu subiri kwanza. Kevin, anazungumzia nini huyu? Ni mchezo gani mnanifanyia hapa?
Tumekuwa wawili tu mimi na wewe Ana. Hivyo siku zote nimekuwa nikitamani kuwa na ndugu wa kiume, yaani kaka ambaye atatulinda. Na nilivyomuona Kevin, nimetokea kumpenda sana kama ndugu yangu. Na nilifurahi zaidi kwa kuwa ni mwanaume mzuri na anayejiheshimu. Nikaona ndugu yangu umepata mwanaume bora. Nilifurahi sana, lakini inavyoonekana Kevin hajisikii hivyo. Tangu nifike hapa amekuwa akinichukulia kama mtu baki na kunipuuza kwa dharau muda wote.
Mama bwana, kuna utani mwingi sana.
Si bora umeniona sasa hivi. Ungeniona enzi ya ujana wangu, mbona ungefurahi mwenyewe?
Ken anarudi muda gani? Maana muda umeenda sana.
We binti, umekuja hapa kwa niaba ya kumhudumia mama. Sidhani kama swala la Ken linahusishwa kwenye hicho kipengele. Njoo taratibu eh?
Kwani hata akiuliza kuna ubaya gani? Si anauliza tu. Eh? Inaonekana ni jinsi gani anajali kuliko mtu mmoja limekaa tu humu ndani, halijitambui wala nini. Usiwe na wasiwasi. Hii ndio mida yake. Sawa mwanangu. Hata sio. Mida yake ndio kama hii. Oh, tena huyo.
Karibu.
Asante, tuna ugeni leo.
Ndiyo mwanangu.
Huyu ndio yule binti Nasma ambaye amemleta kuja kunihudumia.
Mambo Keni, siku nyingi hatujaonana.
Keni, kwa unajua na binti?
Sio sana mke wangu. Huwa namuonaga tu nikienda kwa Danasma.
Sidhani kama ni kunionaga onaga, lakini kwa kuwa umesema hivyo, acha twende na flow.
Twende ukaoge mume wangu.
Oh, sawa.
Jamani, dunia simama nishuke. Ila umenifurahisha. Yaani leo ndo mwanzo tu watu wameshaanza kugombana.
Ila kama unavyoona mama, sidhani kama Amy atanipa nafasi ya kuwa karibu na Keni. Maana anaondoka asubuhi na kurudi jioni, na akirudi anamganda kama hivi.
Hiyo wala usijali. Nitafanya juu chini ili nikupatie nafasi. Lakini hakikisha hiyo nafasi ambayo nitakupatia unaitumia vizuri. Mimi nahitaji mjukuu bwana.
Mama bwana.
Kuna nini tena?
Clara.
Amefanya nini?
Tangu nimchukue kutoka shuleni hajaongea chochote kile. Na tumefika nyumbani tu kajifungia chumbani kwake na hajatoka mpaka sasa hivi.
Lakini mbona asubuhi alikuwa sawa tu? Ana shida gani tena?
Hata mimi pia sielewi. Na nilipojaribu kuongea naye tu, yaani amenirushia maneno ni mabaya. Mara oh, wewe ni mtu mbaya, sitaki kukuona tena, ondoka nyumbani kwetu. Yaani amenitupia maneno ni mabaya Clara. Maneno ni mazito. Alafu ni mtoto mdogo. Yaani sijui maneno anatoa wapi jamani. Yaani ni mtihani kwa kweli. Umemjuaje Zela Keni?
Emi mke wangu, kama nilivyokuambia tu, nimekuwa nikimuona mara moja moja kila nikienda kwa dada Nasma. Ni rafiki yake yule.
Kwa hiyo mama yako na dada yako wameamua kumleta rafiki yao hapa nyumbani kwako kama msaidizi wa mama yako, si ndio?
Unataka kusema nini mke wangu?
Hivi uone Ken, mama yako na dada yako wanapanga njama kunitoa humu ndani, na wameamua kumleta mwanamke humu humu ndani.
Sasa unakuza mambo Emi.
Nakuza mambo?
Ndiyo Emi. Unaona kabisa mwenyewe mama anaumwa na Zela amekuja kumwangalia. Na hii ni kazi ambayo wewe umeishindwa mke wangu.
Sikushindwa, bali hamkunipatia nafasi. Ina maana huyu Zela sijui Zilo hana kazi ya kufanya mpaka aje kumhudumia mama ambayo sio kwake.
Emi, kama umesahau, naomba nikukumbushe. Yule tunamlipa
hela ambayo hatuna, tunajipapasa.
Emi, nimechoka mke wangu. Kwa nini nikirudi nyumbani usiniache nikapumzika? Mbona unakuwa hivyo lakini mama?
Sawa. Nitatulia kwa sasa. Ila kaa ukijua mama yako na dada yako na yule mwanamke waliomleta pale sebuleni wana njama.
Simtaki Mama Suzi, nataka aondoke nyumbani kwetu. Namtaka mama yangu.
Niambie, kwa nini humtaki Mama Suzi tena?
Simtaki, namtaka mama yangu.
Lakini mama yako hayupo Clara mwanangu. Na ndio maana tulikubaliana nikuletee mama mwingine.
Yeye ndiye alinifukuza mama yangu. Atanifukuza na mimi, atanitenganisha na yeye baba.
Unapata wapi haya maneno Clara? Na ni mara ngapi nimeshakwambia siwezi kukufukuza. Wewe ni mwanangu. Tutakaa hapa pamoja na Mama Suzi. Sisi ni familia moja. Sawa?
Kule utanifukuza nyumbani.
Siwezi kumfukuza malikia wangu. Sawa? Utakaa na mimi hapa hapa. Haya. Njoo mwanangu.
Unaonaje hali hapa?
Najitahidi kuzoea. Najua nitazoea lakini.
Hilo ndo neno. Yaani inabidi. Karibu.
Asante.
Nimekuja muda tangu mchana. Kumbe ndo unatoka kazini kwa kuchelewa namna hii.
Ndio. Si unajua foleni za daa. Mama, miguu inaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Halafu nahisi huyu binti amekuja na baraka. Yaani amekuja yeye tu miguu ina aweni. Yaani leo hata kuifanya hivi hivi hivi. Kuna watu wana neema zao bwana. Halafu kumbe mnajuana, kwa nini msiongee? Maana nasikia hamjaonana muda mrefu.
Namfahamu, lakini sio kiundani. Kwa hiyo hatuna cha kuongea.
Lakini si ndio mwanzo wa kufahamiana jamani. Mnakaa kidogo hata mnaongea mawili matatu.
Amekuja kukuhudumia wewe mama, na sio kufahamiana na mimi.
Lakini kwa sasa nakaa hapa. Haina shida tukiongea kidogo.
Nimechoka. Naenda kupumzika. Usiku mwema.
Kazi yenyewe kama unavyoiona mwanangu.
Nilijua haitakuwa rahisi mama. Usijali. Nitapambana.
Sawa, ila nimependa sana juhudi zako.
Asante mama.
Nilikuwa nimelala, nilikuwa sijakusikia.
Nimetoa nguo chafu. Kesho inabidi uamke na uzifue kwa sababu sina nguo za kuvaa.
James, kwa ndo hicho tu ambacho umeniitia?
Kwani wewe unaona ni kazi ndogo hiyo?
Kwani ngoja. Hivi wewe unashindwa vipi kufua nguo zako James? Maana sikuelewi kabisa.
Inatakiwa ukumbuke makubaliano yetu Sweet Candy.
Kwani unakuwa na roho mbaya kiasi hiki James? Kwani wewe hapo ukinisaidia mimi kama rafiki yako kuna ubaya gani? Yaani mpaka unipelekeshe.
Mbona wewe wakati mimi nina shida ulikuwa unipi pesa bure? Ulikuwa unanitumikisha na kunitishia maisha. Sio wewe.
Kumbuka wewe hapo James ndio ulikuwa unipatia mimi ushauri. Na mimi zile pesa nilikuwa nakupatia tu kama shukrani. Sasa hapo mpaka jamani mtu unanipelekesha kama mtoto mdogo kweli.
Ah, Naona umesahau ulivyokuwa unanipelekesha. Mpaka ulifikia hatua ya kuniambia utanisingizia mimi kesi endapo mambo yataenda vibaya. Kataa. Kataa. Kuwa utanisingizia kesi endapo mambo yataenda vibaya, kuwa mimi ndio nitaenda jela. Umesahau? Umesahau?
Oh, ha, yeah, yeah,
Sasa kazi ya kesho ndio hiyo.
yeah, yeah.
Ukitaka fanya, usipotaka.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama.
Nitamwambiaje Ana kuwa ndugu yake aliyemleta, anayemwamini na kumpenda, yeye hana upendo wowote ule kwake. Anachotaka ni kuchukua kila kitu kilicho chake tu na kuwa ni nyoka mwenye sumu kali. Nitamwambiaje?
Amepata wapi huyu picha?
Nilijua tu utakuja. Milu.
Nilikwambia usicheze na maisha ya Ana.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi,